Tunaweza kuanza. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida kwenye darasa letu la Jumapili kupitia Zoom lililoasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kawaida kabla ya kuanza darasa hili huwa tuwaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mazuri, atupe mema, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie amali zetu na kila wale waliokuwa ni sababu ya mambo kama haya anaochangia kwa njia moja au nyingine, na Mwenyezi Mungu amsimamie mambo yake. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kabuli, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Kadhalika tuna kawaida kabla hatujatoa darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu, kila mmoja ana haja zake, ana matlaba yake, ana maombi yake. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokuwa hawana kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, na wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awastirie aibu zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo twaingia katika mlango mpya wa kuzungumzia zaka, nguzo ambayo kwamba ni ya tatu baada kupiga shahada, kisha kusimamisha swala, kisha ni kutoa zaka. Lakini kabla hatujazungumza ni namna gani ya kutoa zaka na ni mali gani ya kutoa zaka, twapenda tuzungumzie faida au malengo ya ibada kama hii na kwa nini Uislamu uweke zaka. Kabla ya kuingia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema, ibadi, enyi waja wangu, mimi sikuwaumba nyinyi ili nijikibizi, nijipumbaze, nijitoe na majonzi kwa ajili mimi bila nyinyi sitoweza kuishi. La, sengine utamsikia mtu kwambia, bwana, mke wangu natamani tupate mtoto angalau atukibizi, angalau atuchangamshe changamshe, au natamani nipate kazi ningani changamke, najiona niko. Yaani sengine utakuta mtu ana uwezo lakini akwambia mimi nasikia boring kukaa nyumbani, nikienda kazini na changamka changamka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mimi sikuwaumba nyinyi ili kwamba mimi niko na kinyezi, Niko na lonely, niko na upweke, niko yani nataka nipate wenzangu angalau. La, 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 hasha. Wala sikuwaumba nyinyi kwamba niwe na uwingi kuonekana, mimi nitakuwa Mungu mi peke yangu, sina wafuasi, sina. La, mimi sihitaji, sina shida, wala kwamba nahitaji msaada nipate kusaidiwa, kuna mambo fulani lazima niwe na nyinyi mupate kunisaidia. Hasha, sikuwaumba nyinyi kwa malengo kama hayo. Wala sikuwa kuna manufaa mimi nataka kwenu nyinyi. Saa ingine mtu utasikia yeye anatafuta wanachama ili apate kunufaika. Mimi nataka wanachama nipate kunufaika. La, mimi sina haja manufaa yoyote. Wala kwamba kuna tatizo nikiwa nalo nyinyi munisaidie kunitatulia yale matatizo. La, hasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamfikie matatizo yoyote. Kwa hiyo sikuwaumba nyinyi kwamba nikiwa na shida, kukiwa kuna tatizo, kuna dhiki, kuna janga, kuna balaa, mutaweza kuniondoshea. La, la, hasha. Lakini wa innama khalaqtukum litabuduni tawilan, nimewaumbeni nyinyi muweze kuniabudu kwa urefu. Watadhkuruni kathiran, na munitaje mimi sana. Nimewaumba kwa ajili mpate kunitaja mimi sana. Watusabihuni bukratan wasila, munitakase mimi jioni na asubuhi, au asubuhi na jioni. Hii hadithi yatufahamisha nini? Hii hadithi yatufahamisha kwamba ibada haimaanishi sisi tunapofanya ibada kwamba Mwenyezi Mungu ana haja kuabudiwa. Lao tusipomwabudu, nini maana ana haja? Yani kama kiongozi ana haja ya raia wamsikilize, hakutokalika akiwa hamsikilizi. Hawa hupinga kwa huku, hawa maandamano kwa huku, hakuna faida. Ahitaji kusapotiwa katika jambo lake. La, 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 la. Hii ni jambo moja tu, lazima tulielewe. Lazima uelewe kwamba unapokwenda kumwabudu si kwa Mwenyezi Mungu ahitaji ibada yako. Hasha, la. Mwenyezi Mungu hahitaji kitu, bali kila kitu cha mhitajia yeye. Yeye hahitaji chochote. La yahtaju ila shay'in wa kullu shay'in yahtaju. Yeye hahitaji chochote na kila chochote cha mhitajia yeye. Kadhalika tuelewe kwamba kila kitu mara nyingi huwa kina na falsafa yake. Falsafa ni kukielewa kitu cha ndani ambacho si rahisi mtu kuweza kukielewa. Falsafa ya hili jambo ni nini? Nini falsafa ya ndoa? Nini falsafa ya swala? Nini falsafa ya elimu? Nini falsafa ya zaka? Nini falsafa ya swaumu? Na miskini twasikitika sisi Waislamu wengi hatujui falsafa ya vitu ambavyo ni muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kila ibada ina falsafa ambayo kwamba twahitaji kuitegemea kwa kupitia ile falsafa iliyowekewa ile ibada. Na tunapokubaliana kwamba kila kitu kina falsafa yake, nini falsafa ya ibada katika Uislamu? Au kwa maelezo mengine, kwa nini mwanadamu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au kwa nini sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu? Kuna malengo gani sisi? Kuna umuhimu gani? Tuelewe kwamba mwanadamu ndiye kiumbwa, yani ndio kiumbe aloumbwa na Mwenyezi Mungu wa kwanza kwa kicheo, kidaraja. Tukizungumzia sio kiumbe wa kwanza alioumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini katika viumbe walioumbwa, kiumbe wa kwanza ambaye kwamba ana daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna aradhna al-amana ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan.
Binadamu peke yake ndo aliweza kuipokea hii amana. Na hiyo wanazuoni wengine akatuambia ni ibada, wengine akatuambia ni la ilaha illa Allah, innahu kana dhaluman jahula. Na mwanadamu ndio kiumbe wa kwanza kwa utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Tumemfadhilisha ala kathirin mimman khalaqna, kutokamana na wengi zaidi ya wengi tuliowaumba, yani takriban wote tuliowaumba ye tukamfadhilisha. Jingine kwamba huu ulimwengu wote, mbingu zake, ardhi zake, umesakhirishwa kwa huyu mwanadamu, yani umefanywa ni kitu ambacho kwamba mwanadamu anaweza kukitumia, lakini taskhir taarif wa takrim, kusakhirishwa kwa taarif. Nini maana taskhir taarif? Yani kwa maana hunu ulimwengu umeumbwa taskhir, umesakhirishwa taskhir taarif, aweze kuuelewa mwanadamu kwa nini akaja ulimwenguni, kuna kitu gani chatakiwa ndani ya ulimwenguni akifahamu na akijue. Kadhalika takrim, taskhir ya takrim, kutukuzwa. Mwanadamu anapoelewa malengo anakuwa na utukufu, asipoelewa malengo hana faida ya. Sasa ikiwa ulimwengu, mbingu, ardhi, hivi vitu viwili na viliomo ndani vimesakhirishiwa mwanadamu, ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu, ni kwa ajili ya kumsikiliza mwanadamu, ni kwa ajili ya kumnufaisha mwanadamu. Wewe mwanadamu ni wa nani? Ni wa nani? Wewe mwanadamu umtumikie nani? Wewe mwanadamu umjue nani? Kumhukumu mtu ana maisha mazuri ikiwa hako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haiwezekani mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na maisha magumu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka. Maisha, ma yuashu, ma yuashu, kile kinachojalia mtu awe kwenye maisha. Unaweza kuwa wewe chakula wakipata, lakini ukikipata hukionei raha. Una sukari, una presha, una cholesterol, una sijui nini, una sijui nini. Subhanallah. Na yule hapati akitakacho, lakini akikipata yuwasikia raha, yuwapumbaa. Sasa Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwamba yoyote atakayekuwa mbali na yeye, hoyo ana maisha tanlanka, maisha yenye dhiki, maisha yenye kukosa furaha ndani yake. Si kila mwenye senti ana furaha, wa ila multibilionia wa Japani alotengeza briji kubwa ndani ya Taki alijinyonga. Kwa nini? Aliandika barua kwamba nimeonja kila kitu lakini sijaonja kifo, na kila kitu nakijua testi yake, hakuna kitu ulimwenguni sikijui testi yake. Kwa hiyo nataka nijue na testi ya kifo. Kifo testi yake kiko aina gani? Subhanallah, angalia maisha talanka. Kwa hiyo anayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo siku zote yeye huishi na saada daiman abada, milele na milele. Na ndio ukaona hakuna waja wema walilalamika kuhusu maisha, bali wao kila hali waulizao kwambia alhamdulillah, alhamdulillah. Sayyidina Ibrahim bin Adham alikuwa na njaa, hana mahala pakula, akenda kwenye jalala, sehemu ya taka, kuna na mti, kuna na maji yamesimama ya mvua, Akaja mtu akatupa taka, katika taka kuna mkate, akauokota ule mkate, akachukua na chombo pale akakisafisha, akateka maji, akasema maneno kama haya: maun wa khubzun wa dhillun, maji haya nayo na mkate huu mmeupata, na kivuli cha mti hapa, shadow, kivuli. La umri hadha ni'amun ajal, na hapa kwa umri wangu hizi ni neema kubwa sana. Subhanallah, mkate wa kuokota, maji ya kusimama karibu na jalala, na si nyumba, hako kwenye cottage, hako kwenye vila, mti uko kwenye jalala, mti uko kwenye yaa la taka. Asema maun wa khubzun wa dhillun hadha la umri ni'amun ajallu. Subhanallah. Kwa sababu gani? Yeye haoni katika maisha, yeye maadamu ajiona uko karibu na Mwenyezi Mungu ahisi ana raha. Ndio yule sahaba alioambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salni ma shita, niombe utakalo, utakalo we niombe utakalo. Akamwambia, ya Rasulullah, lao nikakuomba unipe ngamia wenye kujaa stadium utanipa. Lao nikakuomba jabali libadilike liwe dhahabu utaniombea. Lao nikakuomba kitu chochote katika mataa dunia utanifanyia. Lakini mimi ninachokuomba ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi naomba niwe rafiki yako peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, awa ghairu dhalika, kuna jingine lisokuwa hilo? Akamwambia la, bal huwa dhaka, hilo tu, hilo tu, huna jingine? Akamwambia sina jingine, maanake mimi naishi kwa raha, mimi sina shida. Na huyu maskini maskini, walideni mtuzi qardha, lakini ni tajiri wa roho kwa kujiona yeye uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhaka ta'mul iman. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia ameonja tamu ya imani, man radhiya billahi rabba, anayeridhia kwamba Allah rabbi, kila linalomfikia ni mpangilio wa Allah, kila kinachokuja kimekuja kutoka kwa Allah, kila anachopata nimepewa kutoka kwa Allah, kila kinachoingia kimeingia kwa idhini ya Allah. Ajiona yeye min Allah wa ila Allah wa fillah wa ala Allah. Hawezi kufanya kibri mtu kama huyu, hawezi kujigamba mtu kama huyu, hawezi kumdharau mtu mwenye sifa kama hini, hawezi kujiona mtu mwenye tabia kama hini. Wa bil islami dina, akaona kila ambiwa katika Uislamu, yani alislamu huwa din, Uislamu ndio dini, yani kiliyoko ndani ya Uislamu ndio maslahi yangu, ndio faida yangu, ndio kufaulu kwangu. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama nabiyan wa rasula, na akamkubali Mtume Muhammad. Si kumkubali kwamba ni mtume, kwamba alokuja nayo makatazo yake ndio makatazo bora yafaa kujikataza nayo, na maamrisho yake ndio maamrisho bora nafaa kuyafuata. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Huyu ndo anayeonja tamu ya imani. Leo watu wanajua sana tamu ya vitu, kuku tamu, samaki tamu, chipsi tamu, sijui nini, pizza tamu, sijui baga tamu, sijui ya akhi, atana na utamu wa hizi, yataka utamu, utamu halawatal iman, utamu wa imani. Wallahi, unapoonda halawatal iman huwezi kumhusudu mtu, huwezi kuwa na chuki na mtu, huwezi kuwa na kibri na mtu, huwezi kugombana na mtu, huwezi kumsengenya mtu, huwezi kumtukana mtu, huwezi kumdhania mtu. Sasa tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na binadamu ila wawe na uwezo wa kuweza kuniabudu mimi. Bas, bas nimewaumba wawe na uwezo wa kuniabudu, ndio nikawaumba. Khalaqtul insa wal jinna Liyabudun, wawe na uwezo. Sasa hii ibada ni nini? Taarifa yake, introduction yake nini ibada? Baadhi ya wanazuoni watuambia katika taarifa yake ni taa tawia, yani ni taa ya khiari, itia tawan au karha, qala ataina taiin bal ataina taiin qalata tukhalituha mahabba qalbia, yatangamana na ile taa mapenzi ya kimoyo. Yani mimi ninapofanya ibada yoyote naifanya kwamba naipenda. Ndugu zangu, hebu kuwa mkweli na mimi, tunaposwali twaswali ni kumaliza jukumu au twaswali kuwa twapenda kuswali? Jibu nalo wewe. Unaposikiliza darasa umekosa cha kufanya au unasikiliza kwa wanapenda kusikiliza darasa? Unaposoma Qur'ani wasoma kwa wayapenda maneno ya Mwenyezi Mungu au wasoma kwamba huna kitu hata usome? Au astaghfirullah alazim, siku hizi imekuwa nasoma ili nijilinde na mashetani. Unapowasha Qur'ani, unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waswali kwa ajili ya wamswalia kwa wampenda, kwa sababu Waarabu wana msemo wanasema, man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, mtu akipendacho hukitaja sana. Mtu akipendacho hukitaja sana. Mimi namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo langu nampenda. Au wamswalia Mtume kwamba una matatizo utaka utoke kwenye matatizo, una dhiki utaka utoke kwenye dhiki. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea kaida nzuri, akatwambiaje? Akatwambia kwamba yeye man shaghalahu dhikri an mas'alati, yule ambaye kwamba itamshughulisha kunitaja mimi, ikawa shughuli yako wewe ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio shughuli yako. An mas'alati, akawa ataacha kuniomba, ye hana time ya kuniomba, ana time ya kunitaja tu, ye kazi yake ni kutaja. Ataituhu afdala ma uti sailin, nitampa bora zaidi ya zile ninazowapa wanaoniomba. Wewe usiwe na haja ya kumuomba yeye Mwenyezi Mungu, wewe kuwa na haja ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Wewe usimswalie Mtume kwamba una tatizo fulani, wewe mswalie Mtume kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalas, mwatie tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua yeye. Sasa umeona, tukhalituha mahabba qalbia, ile ibada yatangamana na mahaba qalbia, mahaba yaliyomo ndani ya moyo. Yani mimi ninapofanya, ninaposwali naswali kwa kupenda, ninapotaja nataja kwa kupenda, ninapotoa natoa kwa kupenda, ninapopokea napokea kwa kupenda, ninapo soma nasoma kwa kupenda, ninapo funga nafunga kwa kupenda, ninapokwenda umra nenda kwa kupenda. Asasuha, misingi ya ibada, maarifa yaqinia, ni kuwa ulijua, una yakini kwa kile ukijuacho, kile unachokiabudu umekijua na una yakini, sio kubahatisha, sio kujaribu, la, na yakini. Tufdhi bil insan, humpelekea mwanadamu ila saadatin abadia. Akifanya ibada kwa mpangilio huu humpelekea natija yake akapata furaha ya milele, furaha ya milele. Kwa nini? Kwa sababu anapoabudu asikia raha. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hivi, arihna biha ya Bilal, tustareheshe na hiyo swala. Manake tunataka kwenda kwenye starehe, tunataka kwenda kwenye raha. Nani anayeenda msikitini anasema mimi naenda kustarehe kwa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, naenda kupumbaa kwa kuzungumza na Mwenyezi Mungu? Utamsikia mtu kwambia twende bwana tukaswali bwana tumalize bwana, tuna kazi nyingi. La haula wala quwwata illa taa tawia, ni ibada ya kuifanya kwa kuridhia, kwa kupenda, kwa kufurahi. Falmarifa, kule kujua, asasul ibada, ndio msingi wa ibada, kuwa mimi naabudu huyu ninayemwabudu mimi namjua, ingawa hatuwezi kumjua dhati yake, lakini namjua kuwa astahiki kuabudiwa, namjua kwamba mimi nahitaji ni muabudu, namjua kwamba mimi kufaulu kwangu ni kumwabudu yeye, najua kuwa mimi kupata saada, utulivu ni katika kumwabudu yeye. Ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Hakuna moyo hauwezi kutulia, moyo hauwezi kupumbaa, moyo hauwezi kufarajika ila kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ibada asasu saada, kujua ndio asasi ndio msingi wa kuabudu. Yani asojua haabudu vizuri, hawezi kuabudu sawasawa. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala tuambiaje, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jue kwamba yeye la ilaha. Utamjuaje kiwa hutomsoma? Utamjuaje kiwa humpendi? Kwa hiyo almarifa asasul ibada, kujua ndio msingi wa ibada, na ibada ndio msingi wa saada. Wataka furaha, shikamana na ibada. Wataka kuabudu, mjue unayemwabudu, msome unayemwabudu. Labda tujiulize suala, je, hizi ibada ni swala, ni saumu, ni zaka, ni hija, au ibada ina maelezo ambayo kwamba ni mfumo uliokamilika katika maisha ya mwanadamu yote? Ndugu zangu, ibada ziko aina mbili. Kuna ibada taamulia, ibada za namna mimi kuamiliana na wenzangu ni ibada, kujua namna kukaa na majirani, kujua kukaa na wazee wangu, kujua kukaa na watoto wangu, kujua kukaa na mke, mke kujua kukaa na mume, mtoto kujua kukaa na mzazi, mzazi kujua kukaa na mtoto, kujua kuheshimu wakubwa, kujua kuwarehemu wadogo, kujua kukaa na wafanyikazi, kujua kukaa na tajiri yangu. Hii yote yaitwa ibadatu taamulia. Ibada taamulia, kullu amrin amara Allahu bihi, ni kila amri aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufuata maamrisho katika kile aliloamrisha Mwenyezi Mungu ni ibada, na kila alokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujikataza nalo. Kwa hiyo kule kujikataza ni katika ibada. Kwa hiyo wakati mtu anapotabikisha, ameamrishwa afanye kadhaa, akakifanya kwa wifka, kwa namna ambayo kwamba yeye ameamrishwa afanye akafanya, amekatazwa akajikataza kwa namna alivyokatazwa, sio ajikataze atakavyo yeye, ah bwana hivi mimi siwezi, au afanye atakavyo yeye. La, ufanye kwa namna ilivyotakiwa wewe ufanye, ujikataze kwa namna alivyotaka yeye, alivyokukataza ukatazike, ima kwa kupitia Qur'ani au kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kupitia ahkami za kifikihi ambazo kwamba wamezitoa wanavyoni kutokamana na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kufuata mpangilio huu wa kufanya litakiwalo na kuliacha litakiwalo, kuachwa ukaliacha, bihaddi dhatihi huwa alibada, haddi dhati, yani ndio uhakika wa ibada. Alafu kuna ibada aina ya pili yaitwa alibadatu sha'airia, ibada hizi tangafu, kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa zaka.
Utakuta baadhi ya hizi ibada ashairia ni kuna ibada za maneno kama kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuomba dua, zote ni ibada hizi. Na baadhi ya hizi ibada ni zahitaji kutumia mwili kama swala. Baadhi ya hizi ibada zahitaji pesa kama zaka, na baadhi ya hizi ibada zahitaji pesa na mwili kama hija au umra. Lakini hizi ibada tu shaairia, wacha zile ibada tu taamulia, zile ibada ambazo kwamba zimefungamana muamala wako na wenzako. Hii ni baina wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ibada namna hii katika jauhari yake, yani cream ya hizi ibada hizi, zaka, saumu, swala, hija, umra, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuomba dua. Na ndio ahamu iliyomo katika hii ibada, yani lengo, madhumuni, dhamira ya hizi ibada zilizowekwa, kina swala, kusoma Qur'ani, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija, kwenda umra, kuomba, kumuomba Mwenyezi Mungu, kuleta adhkari. Yake, lengo lake, shabaha yake, ittisalu billahi bishiklin au biakhar. Lengo ni namna gani wewe utakuwa ni muttasil, kuna connection, kutapatikana connection au kutapatikana relation, fungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia moja au kwa njia nyingine. Hili fungamano haliwezekani kupatikana kisawasawa ila anapokuwa huyu mja amejilazimisha kwa ibada ataamulia. Subhanallah. Wewe hatuwezi kukwambia umeswali kisawasawa, hatuwezi kukwambia umefunga kisawasawa, hatuwezi kukwambia umehiji kisawasawa, hatuwezi kukwambia umefanya umra kisawasawa, hatuwezi kukwambia umesoma Qur'ani kisawasawa, hatuwezi kukwambia kwamba umemwomba Mwenyezi Mungu kisawasawa, hatuwezi kukwambia kwamba umeleta adhkari kisawasawa, ila uwe umejua namna kuishi na jirani yako, umejua kuheshimu wazazi wako, umejua kumheshimu mkubwa, kumrahamu mdogo, umejua haki ya mke, umejua haki ya mume, umejua haki ya ndugu, umejua haki ya mnyonge, umejua haki ya mkubwa, kiongozi, raia. Ukitekeleza haki zao hawa, ndo umejua maana ya kuswali, ndo umejua maana ya kufunga, ndo umejua maana ya kuhiji, ndo umejua maana ya kwenda umra, ndo umejua maana ya kuomba Mungu, ndo umejua maana ya kuleta adhkari, ndo umejua maana ya kusoma Qur'ani. Kwa maana uwe kwa katika kila ulioamrishwa katika muamala baina yako wewe na wenzako umefuata. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Wa ati dhal qurba haqqahu, wapeni familia haki zao. Wewe wanyanyasa ndugu zako, wanyanyasa familia yako. Mathalan, Qur'ani yatuambiaje? Waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wenzenu, mke aishi na mume, mume aishi na mke kwa uzuri. Wewe huishi nao kwa uzuri. Sasa tutakwambia bado hujaswali itakiwavo, bado hujafunga itakiwavo, bado hujahiji itakiwavo, bado hujasoma Qur'ani itakiwavo. Mathalan, Qur'ani yatuambiaje? Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wewe saa zote nkusengenya. Qur'ani yatuambiaje? Wala talmizu bil alqabi, musipeane majina sio. Na haswa leo, ndugu zangu, wacheni niwaambie jambo moja. Leo masikitiko makubwa, utamtukana mtu miskini, ye hakujui na we humjui. Zamani ilikuwa haiwezekani mtu amtukane ila amjuae.
Haiwezekani. Lakini siku hizi umemtukana mtu hakujui kamwe, hajakwambia wewe. Umeiona klipu ya mtu fulani kwenye TikTok, wewe ukakomenti huyu mpumbavu sana. Tena saa ingine shekhe huyu mpumbavu. Wajua maana ukisema shekhe ni kama kusema huyu anayetangaza jina la Mungu ni mpumbavu. Je, ikiwa ni mkweli kwa Mwenyezi Mungu ule, kwa sababu wewe umemhukumu kwa hukumu yako na wewe hujui hukumu, mwatie Mwenyezi Mungu, usiingilie hukumu. Huyu si mkweli, huyu apenda kujiona, huyu yahi, kujiona, kuwa na kibri, hizi ni sifa batinia za ndani. So Mwenyezi Mungu, Mtume swalla salam atuambia attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi, akashiria kifuani. Ucha Mungu ni hapa ndani ya kifua, si hapa. Umejuaje wewe umeweza kuingia kifua cha mwenzako? Sasa utamtukana mwenzako, mpumbavu huyo, hana maana. Subhanallah. Na hujui ile komenti kwamba itabaki, wewe utaondoka, lakini ile komenti itabaki kwenye ile mtandao. Wallahi, kuanzia ianze TikTok, kuna watu wanaadhibiwa kwa kukomenti machafu tu ndani ya TikTok, kwa kuwatukana watu tu kwenye mitandao TikTok, YouTube, Facebook. Ndugu yangu, mtu amekuudhi, subiri. Usijaribu kuandika mabaya. Hata ukamwona mtu amefanya baya, usimwandikie, usiandike, usiwe wewe ni sababu ya kusema baya. Sasa kweli wewe waswali, kweli wewe wafunga, kweli wewe watoa zaka, kweli wewe nda umra, kweli wewe nda hija, wasoma Qur'ani, waleta adhkari, waleta dua, lakini wala talmizu bila alqabi, msipeane majina mabaya. Wewe mpa mwenzako jina baya, huyu mpumbavu, huyu mshenzi, huyu sijui kadhaa, huyu sijui kadhaa, huyu khanithi, huyu kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa asema ukitaka kujijua kwamba ile ibada tulozitaja zile za kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija, kwenda umra, kusoma Qur'ani, kuleta dua, kuleta adhkari, haziwezi kukamilika ila ukamilishe hii kwamba ulimi wako umeuhifadhi kwa kutukana wenzako, mkono wako umeuhifadhi kwa kuchukua mali ya wenzako. Subhanallah. Mato yako hayadharau mtu, husengenyi mtu, hutukani mtu, humvundii heshima mtu. Lianna adhamba, kwa sababu kufanya dhambi yoyote, hijabun baina alabdi wa rabbihi, hakuna kitu kinachomweka block baina ya mja na Mola wake kama dhambi. Na ndio wenyewe wakatwambia la yakhafanna alabdu illa dhambu, mtu asiche, hufai kuogopa wewe ila uogope dhambi. Maadamu wewe hufanyi dhambi usiogope kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yarjuanna illa rabbu, usimtarajie ila Mola wako. Dhambi ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo usitosheke kuwa wewe wasoma Qur'ani, usitosheke kuwa wewe wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jauhar, yani ni kama mtu amekupa TV bila madhabodi, skrini kubwa sana lakini haina madhabodi, au simu haina madhabodi, ni damu ya kutezea hiyo. Sasa ile motherboard ndio au mtu akwambia bwana, nitakuletea msichana mzuri nikuozeshe, lakini maiti. Sasa fanyeni, kamzike. Ile roho kuwekwa kwa ule ndio kila kitu. Au mwanadamu bila kichwa, kichwa ndio kila kitu. Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, rubba tali alqurani walquranu yal'anu, henda msoma mtu yasoma Qurani na Qurani yamlani. Kwa nini? Kwa sababu hajatabikisha yale maamrisho yaliyomo ndani ya Qurani. Qurani yakwambia wewe, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha wala talmizu anfusakum wala talmizu bil alqabi, musisengenyane, wewe msengenyaji mkubwa, musipeane majina mabaya, wewe La hawla wala quwwata illa billah. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali yenu. Angalia, Mungu hakusema musile mali ya wenzenu, mali yako usiale kwa batil. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Kuna hizi hadithi mbili, nisikizeni kwa makini. Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aonesha kwamba usimuone mtu hajavaa vizuri, usimuone mtu hajachana nyele vizuri, usimuone mtu hajaoga vizuri ukamdharau. Henda kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa. Akatuambia ruba ash'atha, henda yule rajulun sha'tha, mtu mchafu mchafu, nyele zake zimekorotana kwa vumbi, aghbara, mzima mavumbi, dhiti mraini, ana nguo mbili tu, hana nguo za kubadilisha, anuka jasho, anuka kila aina harufu mbaya. Madfu'un bil abwabi, akisimama mbele yako, ondoka, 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 nenda huko, kwenda huko. Lakini lau aksama ala Allah, lau ataapia jambo kwa Mwenyezi Mungu la abara, Mungu atamsikiliza. Lau atasema leo mvua itanyesha, mvua itanyesha. Lakini hali hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliisifu, akatwambia ruba ash'ath aghbara dhi timrain yarfa'u yadayhi ya rab ya rab ya rab ya rab akluhu min haram wa mashrabuhu min haram wa malbasuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lah. Mtu inua mikono kila akamwomba Mwenyezi Mungu kila wakati, lakini yuwala haramu, yuwanywa haramu, yuwavaa haramu. Ule ule uchafu tunaozungumza kule nyuma, mnyonge, mchafu, yuwafukuzwa mbele za watu, amekubaliwa dua, hapa amekataliwa. Fa anna yustajaba lah. Kwani vipi atatakabaliwa? Kwa sababu ya kula haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humsikitikia mtu mnyonge ikiwa hali haramu. Sasa ikiwa mnyonge akila haramu hasikitikiwi. Wajua hii lazima hii hadithi tuangalie fiqhul hadithi. Lengo ya hadithi kama hii ni nini? Kwamba mara nyingi katika sababu za kuwewe kula haramu ni kutokosa, ni kuwa huna uwezo. Sasa ikiwa asokuwa na uwezo wa kila haramu hatakabaliwi dua yake. Je, mimi na wewe twenye uwezo? Je, mimi na wewe twenye kazi zetu? Je, mimi na wewe tunaumiliki hichi na hichi na kile na kile na kile? Ikiwa asokuwa na uwezo kabisa, hajui ale wapi, hajui avae nini, hajui anwe nini, hajui akae sehemu gani, mchafu kwa kukosa nguo, mchafu kwa kukosa sehemu ya kuoga, mchafu kwa kukosa sehemu ya kukaa, mchafu kwa kukosa watu wa kumtazama, lakini na yuwamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi na mimi ya Rabbi, lakini yuwala haramu. Kabla hujasema uliomba usitakabaliwe, jiangalie, hujakula haramu, hujavaa haramu, hujanywa cha haramu. Kunywa cha haramu si maana anakunywa pombe, haa. Haya maji unaokunywa hapa, hii nyumba si ardhi si yako, hii nyumba title deed si yako, umeibadilisha. Hii nyumba ya warithi, wewe umeikalia kibopari. Fa anna yustajaba, atajibiwa vipi? Na katika swala utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia aqimi salata, swali. Kwa nini? Inna salata, natija ya swala, tanha anil fahshai wal munkar.
Swala inakukataza kila baya na kila chafu. Kila baya la kutendwa, la kufanywa linakukataza, na kila chafu la kuzungumzwa linakukataza. Sasa jiangalie, ukitaka kujua mimi na wewe tukitaka tujijue twaswali, tujiangalie katika machafu ya kufanya twayafanya, machafu ya kuzungumza twayazungumza. Ikiwa twapenda kuzungumza machafu, hatujaswali. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Man lam tanhahu salatuhu, yule ambaye kwamba haitomkataza yeye swala yake, anil fahashai, kufanya, kuzungumza uchafu, maneno machafu, maneno mabaya, maneno ya sofaa, wal munkar, na kufanya la munkar lolote, ovu, baya, dhambi yoyote, fala salata la, haja swali huyo, bado haja swali. Na utaona katika swaumu alizungumzia akatwambia, ruba saimin laisa min siyamihi illa aljua wal atash, henda yule mwenye kufunga hana faida yoyote katika ile swaumu, yani hana thawabu zozote, ila alijikataza kula tu na kunywa, kwa sababu wewe ulikuwa unataka ukifunga. Fala rafatha, usiseme maneno, usipuzukwe, usiseme maneno mabaya, usizungumze mazungumzo machafu, usiongelee vitu vya porojo porojo, viovu viovu. Kwa hiyo haiwezekani wewe umefunga na wasema machafu, haiwezekani wewe umefunga na wasema mabaya. Na kwenye zaka akatwambiaje? Qul anfiqu, waambie toweni, tawan au karha, kwa kupenda au kwa kuchukia, basi tulikuwa huna budi. Lan yutaqabbala minkum, haitotakabaliwa kutokamana na nyinyi ila mukitoa kwa namna atakavyoye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innakum kuntum qauman fasiqin. Na katika baadhi ya athari imekuja rakatani min wara'in, rakaa mbili kwa mtu anayeogopa kufanya jambo si la haramu, lakini laweza kuwa halifai. Yani mi nikaacha hizi pesa nzangu si zangu, na wasiwasi yaweza kuwa si zangu, nkaziacha. Khairun, ni bora kuliko rakaa alfu kwa ule ambaye kwamba ana mix, mara za halali mara za haramu. Na imekuja katika baadhi ya habari, mtu asiyojali, yani sio mtu asiyojali, mtu asiokuwa na wara. Wara sisi hufasiri uchamungu, lakini wara ni uchamungu, lakini malengo ya uchamungu hunu ni kuwa hichi kitu chaweza kuwa sicho changu na kuna possibility chaweza kuwa ni changu, mi nikaacha changu 99% kwa kuna uwezekano wa 1% si changu. 1% is percent, percentage moja ni percent, yaweza kuwa percentage moja si changu nikaachana nacho, naogopa sio kama si changu, kama si changu kisha afadhali kama ilikuwa ni changu nimekikosa, sina neno, kuliko kuwa kama itathibiti si changu nimekula mali ya watu. Subhanallah, subhanallah. Watu walitoka Baghdadi mpaka Basra kurudisha tende moja. Sema hii mlinunua haba 10, mmefika kwetu mmeona haba imekurudisha ni hiyo tu. Akamwambia naam, si yangu, si yangu, nitakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia ni mimi nilikuongezea, hukunambia. Lakini yani wewe utoke mfano wa Mombasa mpaka Malindi kwa miguu, Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa miguu, kurudisha ubaye mmoja wa tende. Hakukwambia mwenyewe kama nimekuzidishia, kiwa si wako. Subhanallah, hunu ndo ucha Mungu. Sasa mtu ambaye kwamba atakuwa hana wara, kitu cha kumkataza, akitaka kufanya jambo mpaka awe na uhakika, hii ni mali yangu kweli.
Na tuliwahi kutoa kiswa, bwana mmoja alimuuzia mwenzake ardhi. Alipomuuzia ile ardhi, wakapeana pesa, mwenye kuuza akatukua pesa na mwenye ardhi, na mwenye kununua akachukua ardhi. Katika kuifanyia kuinvest ile ardhi, ikabidi akawataka kujenga sehemu, akafukua. Kufukua akapata mtungi ndani una dhahabu, mtungi ndani una dhahabu, yani kama mpata begi ndani lina pesa. Yule bwana akamwendea yule mwenye alomuuzia ile shamba, akamwambia, bwana, mimi nimenunua shamba kwako, ehe, bismillah, lakini nimekuta begi lina na pesa. Akamwambia ni lako, mimi nilikuuzia ardhi na kiliomo ndani. Akamwambia la, mimi sikununua ardhi na kiliomo ndani, mimi nimenunua ardhi, sikununua zile pesa, pesa nzako. Yule amwambia la, pesa si zangu, nzako, mimi nishakuuzia ardhi. Yule amwambia mimi sikununua ardhi na pesa. Akamwambia na mimi siwezi kuzitukua. Wakapelekwa kwa kadhi, wakapelekana kwa kadhi kushtakiana. Yahi, pesa hizo wewe umenunua ardhi lakini mimi sikununua ardhi na pesa. Lau tungejua ndani kuna pesa ingekuwa bei ni nyingine. Na yule asema mimi nilikuuzia ardhi na kila kiliomo ndani, kama toka pambana na nyoka, shauri yako. Kadhi akaisikiliza hukumu, kashindwa. Kadhi akawauliza, nyinyi mna watoto? Akamwambia naam, mimi nina mtoto mmoja. Na yule akasema na mimi pia nina mmoja. Wewe mtoto wako? Akamwambia mimi wangu ni mwana wa kike na wewe wangu wa kiume. Haya, naomba tuwaozeshe mtoto wako amuoe binti wa huyu kwa mahari ni hizo mulizitoa ndani ya ardhi. Ugomvi umekwisha. Sema mfano wako wewe hastahiki mtoto wake kuoa ila binti ya mfano kama huyu. Angalia namna gani hii ndio yaitwa wara. Huyu aogopa nsije nikachukua nikaenda kwa Mwenyezi Mungu nikamwambia wewe uliuziwa ardhi tu, kwa nini ulikwenda ukachukua na zile pesa? Na huyu aogopa asije akamwambia nipe mwenyewe, na yeye ashauza ardhi na kiliomo ndani. Sasa wenyewe watuambia mtu asipokuwa na wara, ucha Mungu wa kumkataza kufanya ambalo kwamba laekelea ni haki yake yeye, lakini kuna uwezekano wa nisba moja 1% kuwa si yako. Lam ya'ba illahu, Mwenyezi Mungu hajali bishai'in min amalihi, kitu chochote katika amali yake. Yani mtu hujifanyia tu haja, basi na Mungu huwa hajali. Na katika maelezo mengine waambiwa watarku daniqin min haram khairun min 80 hajjatin ba'da alislam, kuwata shilingi moja ya haramu ni bora kuliko hija 80 baada ya Uislamu. Yani ibada baada ya kuwa wewe ulikuwa ni Muislamu ukahiji 80, hija 80, na mmoja akaacha lakini wajifanyia haramu, mmoja akaacha shilingi ya haramu, huyu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule kwenda kuhiji 80 lakini yofanya haramu. Kwa hiyo tutajua kwamba ibadatu shairia, hizi ibada swala, swaumu, zaka, hija, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuomba dua, la tatahaqaqu hadafuha, huwezi kupata malengo yake, wala tuktafu thimaruha, wala huwezi kuchuma matunda yake, illa idha kana alabdu multaziman, ila anapokuwa ule mja amejilazimisha biamri llahi wa nahihi, kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Hapa tutakoma insha Allahu taala. Wiki ijayo tutaendelea pati ya pili, malengo ya ibada, malengo ya zaka. Nini zaka malengo yake ni zaka zimewekwa kwa malengo gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.